Tukirejelea taarifa za mafuriko ni kwamba idadi ya maiti zilizoopolewa katika mto Tana baada ya ajali ya boti hapo jana zimefikia 4, huku watu 15 wakiwa bado wanatafutwa. Haya yanajiri huku usafiri wa boti ukisitishwa kati ya kaunti za Tana River na Garissa. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Faisal Abdurrahman, viongozi wamekosoa namna baadhi ya watu wanaotumia mafuriko kujinufaisha huku wakisababisha hasara kutokana na tamaa.
Ni majonzi na uchungu kwa familia waliopoteza wapendwa wao katika kisa cha hapo jana baada ya boti kuzama katika eneo la Kona Punda, kaunti ya Tana River. Hapa tunakutana na familia ya Ibrahim Mohamed Badhi. Inaarifiwa kuwa kabla ya kisa hicho, Ibrahim alikuwa na watoto wake wanne ambao wameokolewa, lakini yeye ni miongoni mwa walioangamia.
Please be cautious and your life is more important than any other thing. So please don't try cross moving water. Then the other part is to it is that please what you do is that the ones who are in the lower areas, please move to the higher grounds.
Kulingana na ripoti kutoka kituo cha polisi cha Madogo, watu 23 wameokolewa kufikia sasa, huku wengine 15 wakiwa hawajulikani waliko. Kulingana na manusura, wasimamizi wa boti hilo hawakujali hatari iliyowakodolea macho licha ya onyo kutoka kwa wenzao.
Sasa hapo boti ikatuangukia hivi ikatufunika. Sasa hapo ilikuwa wewe ujiokoe. Kama uko na uwezo wa kuogelea, mimi sijui kuogelea. Nimemshikilia yule jamaa mmoja alikuwa ametoka Lamu na ile boti. Nikamshika mashati hivi akaogelea akaogelea, nikaenda nikashika lori. Ile lori imekwama pale katikati ya barabara.
Shughuli ya kuopoa mili zaidi inaendelea katika eneo la mkasa, huku familia nyingi ikijitokeza kuandikisha taarifa na shirika la Msalaba Mwekundu kwa kukosa wapenda wao. Faisal Abdurrahman, Runinga ya Citizen, katika eneo la Madogo, kaunti ya Tana River.